Jafet, ni mtaalamu wa microbiolojia kutoka katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe. Leo hii nipo kuelezea kuhusu tatizo la usugu wa dawa. Nitaelezea nini maana yake, nitaelezea jinsi ambavyo linasababishwa, athari zake, pamoja na namna ya kuzuia tatizo hili. Tukianza na maana ya usugu wa dawa. Usugu wa dawa maana yake ni hali ya vimelea au wadudu ambao wanasababisha magonjwa kutokufa baada ya kutibiwa na dawa iliyothibitika kwa matumizi sahihi ya kumuua au ya kuua vimelea hivyo. Hivyo basi maana yake ni kwamba pale ambako mgonjwa anakuwa anaumwa na ugonjwa husika na baadaye anapewa dawa fulani kwa ajili ya kutibu ugonjwa huo, inatokea ni kwamba mgonjwa huyo anashindwa kuonyesha nafuu au kutibiwa kabisa baada ya kutumia dawa hiyo. Na usugu wa dawa husababishwa pale tu ambapo vimelea hivyo vya magonjwa husika vinakuwa vinajibadilisha kwa baada ya muda kila wakati, na kupelekea kwamba dawa husika ambayo imethibitika kwa ajili ya kumuua kimelea hicho au mdudu huyo kutokuweza kuwa na manufaa ya kuweza kuua kimelea hicho. Na mambo makuu ambayo yanasababisha mpaka kutokea kwa usugu wa dawa, mojawapo kwanza ni matumizi mabaya ya dawa. Hii inamaanisha ni kwamba inawezekana mgonjwa akawa anajisikia hali ya kuumwa au mtu yote akawa anajisikia hali ya kuumwa na akaamua kwenda katika duka la dawa kununua dawa akidhani kwamba itamtibu ugonjwa huo pasipo kumuona mtaalamu wa afya kumuuliza nini chanzo cha ugonjwa huo. Hiyo ni moja kati ya sababu ambayo inapelekea kwanza kabisa kutokea kwa tatizo la usugu wa dawa. Lakini pia namna nyingine ambayo inaweza kupelekea ni pale tu ambapo mtu au ni mgonjwa ameambiwa kwamba anaumwa ugonjwa fulani na mtoa huduma wa afya akamwelekeza kwamba atumie dawa fulani kwa ajili ya kutibu ugonjwa huo, lakini mgonjwa huyo akashindwa kufuata maelekezo sahihi ya mtoa huduma wa afya jinsi gani ya kutumia dozi kwa wakati sahihi na kwa kumaliza dozi hiyo kwa wakati sahihi, inaweza ikapelekea kwamba vimelea hivi ambavyo vinasababisha magonjwa kushindwa kufa. Maana yake ni kwamba vitakuwa vinaweza kujibadilisha mazingira yake na vikawa sugu kwa dawa hiyo. Na inaweza kupelekea kwamba hata baadaye kwamba mgonjwa huyo atakapokuja kutumia tena dawa hiyo kwa ajili ya kutibu ugonjwa huo, vidudu hivyo au vimelea hivyo vinaweza visife tena na kupelekea tatizo hilo la usugu wa dawa. Lakini pia jambo lingine ambalo linaweza likapelekea tatizo la usugu wa dawa ni pale tu ambako mtumiaji wa dawa atatumia dawa ambayo imekwisha muda wake wa matumizi, au kwa namna nyingine tunasema kwamba ime expire. Kama dawa imekwisha muda wake wa matumizi, maana yake ni kwamba ubora wake katika uwezo wa kutibu vimelea hivyo umepungua au haupo kwa wakati huo. Maana yake ni kwamba vimelea hivyo havitoshindwa kutibika kwa usahihi zaidi kwa dawa husika. Hivyo basi inaweza ikapelekea kwamba vimelea hivyo vikatengeneza namna ya kuleta usugu wa dawa hiyo, na kama yule mgonjwa ataweza kuugua baadaye na vimelea hivyo vikawa ni sugu kwa dawa husika, basi mgonjwa huyo atashindwa kutibika kwa dawa hiyo kwa muda huo unaofuata. Lakini pia ambayo mtumiaji wa dawa anaweza kupata tatizo la usugu wa dawa ni pale tu ambako atatumia nyama ambayo haijapikwa vizuri, na endapo nyama hiyo ikiwa ina wadudu ambao wanaweza kupelekea tatizo la usugu wa dawa au wadudu ambao tayari ni sugu kwa dawa husika, basi wadudu huo hao wakiingia katika mwili wa binadamu watasababisha kwamba hata binadamu huyo akija kutibiwa na dawa husika atashindwa kutibiwa kwa dawa hiyo. Hii inatokana haswa na matumizi mabaya ya dawa wakati wa kutibu mifugo. Kama mfugo unaumwa na yule mfugaji akamtibu mfugo wake vibaya, maana yake kwamba akashindwa kukamilisha dozi kwa usahihi au akawa na matumizi mabaya ya dozi katika kumtibu mnyama huyo pasipo kujua sababu halisi ya ugonjwa wa mfugo wake, mfugo huyo anaweza naye akaanza kupata usugu wa dawa, Na endapo pale ambako sisi binadamu tukaweza kula nyama ile ya mfugo ule labda kutoka buchani au sehemu yoyote ambayo inauzwa, na wakati tunakula hatukuipika vizuri, wale wadudu endapo tukiwala sisi wanaweza wakapelekea baadaye kwamba wakileta magonjwa kwetu sisi kwa binadamu, usugu wa dawa ukatokea vile vile kama ilivyo katika mfugo, na kupelekea kwamba magonjwa yale ambayo yalikuwa yatibike mwanzoni na dawa husika yasiweze kutibiwa kwa dawa husika. Hizo ni sababu ambazo ni muhimu sana, ambazo zimeonekana ni muhimu sana, ambazo zinasababisha tatizo la usugu wa dawa. Tatizo la usugu wa dawa duniani kote ni tatizo ambalo linaonekana kuwa ni shida sana, ambako kwa takwimu za mwaka 2019 tatizo la usugu wa dawa lilipelekea takribani vifo 1,200,000 duniani kote, huku kwa Tanzania pekee kwa takwimu hizo hizo za mwaka 2019 zilionyesha kwamba vifo vilikuwa ni 12,500. Vifo hivyo idadi yake ilikuwa ni kubwa zaidi kulinganisha na vifo ambavyo vilisababishwa na magonjwa kama vile kifua kikuu, malaria pamoja na ukimwi. Athari za tatizo la usugu wa dawa ni kubwa sana, ambazo zinaweza kupelekea, kwanza kabisa ni dawa ambayo mwanzoni ilikuwa inaweza kuua kimelea husika kushindwa tena kufanya kazi. Maana yake ni kwamba kama mgonjwa alikuwa anaumwa na ugonjwa fulani na ilikuwa inafahamika kwamba ugonjwa huo unatibika kwa dawa fulani, kama ikitokea kwamba vidudu ambavyo vinasababisha ugonjwa huo vikawa ni sugu kwa dawa hiyo, maana yake kwamba dawa hiyo haiwezi tena kutumika kumtibu mgonjwa huyo. Lakini pia kwa namna hiyo, maana yake inaweza kupelekea kwamba mgonjwa huyo muda wake wa kupatiwa matibabu ukazidi kuongezeka, na kama mgonjwa huyo atakuwa amelazwa hospitalini, maana yake ni kwamba muda wake wa kukaa hospitalini utazidi kuongezeka na kuwa muda mrefu, na hiyo basi inaweza kupelekea hata shughuli zake za kiuchumi zikaa zinaweza kushuka kila siku, na hata wale ambao wanamtegemea kama ni wategemezi wake ambao anao, maana yake maisha yao yanaweza zidi kuwa magumu kila siku. Lakini nyingine ambayo inapelekewa na tatizo la usugu wa dawa kwa kitaalamu inaitwa multi drug resistance au kwa kifupi MDR. Maana yake ni kwamba tatizo la usugu wa dawa inakuwa ni zaidi ya kundi moja la dawa. Maana yake ni kwamba endapo mdudu husika alikuwa na uwezo wa kutibika na zaidi ya kundi moja la dawa, na ikatokea mdudu huyo akawa sugu kwa makundi hayo ya dawa zaidi ya moja, hii itapelekea ni kwamba mgonjwa ambaye alikuwa anaumwa na ugonjwa fulani atashindwa kutibiwa na dawa zote hizo. Hali hii ni hatari sana katika afya ya mgonjwa, ambapo mwisho wa siku inaweza kupelekea hata kifo kwa mgonjwa huyo. Athari hizi pamoja na nyingine nyingi sana ni athari ambazo zimekuja kuonekana kwamba zina hatari kubwa sana kwa mtumiaji wa dawa. Hivyo ni vyema kabisa kwamba kuwa kuzingatia matumizi sahihi ya dawa. Na ushauri ambao naweza nikautoa katika siku ya leo, jinsi gani ya kuepuka au namna gani ya kuweza kufanya kuepuka tatizo la usugu wa dawa. Namba moja, naweza kusema kwamba mtumiaji wa dawa aepuke kujinunulia dawa tu pale ambapo anahisi kwamba hali yake imedhoofika au anahisi dalili ambazo haziko sawa kwamba zinaweza kuwa ni ugonjwa fulani. Ni vyema mtumiaji huyo wa dawa au mgonjwa au mtu yote ambaye anajisikia vibaya akaenda katika kituo cha afya, akaonana na mtoa huduma, akapimwa na kuonekana kwamba ana shida gani, ndipo aweze kutumia dawa hizo. Maelekezo sahihi ya mtoa huduma wa afya, na hakikishe kwamba dawa anazopewa anazimaliza kwa muda sahihi. Lakini pia jambo lingine ambalo la kushauri wakati wa kutumia dawa, ni vyema mtumiaji wa dawa akahakikisha kwamba dawa anazopewa zipo katika muda wake wa matumizi, au kwa lugha nyingine tunasema kwamba hazija expire. Jambo lingine ambalo linaweza likatolewa kama ushauri na hasa kwa jamii yote ni kwamba mifugo hiyo ambayo mwisho wa siku inakuja kutumika kama chakula kwa jamii nzima, endapo patakuwa na matumizi mabaya ya dawa katika kutibu mifugo, tatizo la usugu wa dawa linaweza likaanza kwanza kwa mifugo wenyewe, lakini baadaye kwa njia ya kula chakula au kwa njia ya Kula nyama hiyo ya mfugo huyo, tatizo hilo linaweza likaenea mpaka kwa binadamu husika. Hivyo ni bora zaidi kuhakikisha kwamba usugu wa dawa unadhibitika kwa kuanzia katika kutibu mifugo husika. Asanteni sana.